Bro, habari yako?
Salama tu.
Pole kwanza kwa msiba.
Tushapoa.
Ukiwa kama msanii, labda taarifa za msiba wa mzee Jengua ulizipata wapi?
Taarifa ya msiba jana nilikuwa njiani natoka Morogoro. Cha kwanza nikaona kwenye magroup. Sawa, lakini sikustuka kwa sababu tayari walishazusha mara nyingi nafikiri. Nikapigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu nikaulizwa, mimi pia nikasema uongo, mzee hajafariki. Baada ya pale nikajiongeza nikasema ngoja niwapigie simu watu wa karibu ambao nafahamiana nao. Kwa hiyo nikapiga, nikamwambia bwana kweli mzee amefariki. Ndio baada ya hapo na mimi nikachukua hatua ya kuposti na kutoa pole kwa ndugu na jamaa na wasanii kiujumla.
Kabla ya mazishi yake kufanya, labda ulishawahi kufanya naye kazi hapo nyuma, ambazo kazi zozote kwenye kazi zenu?
Nimejengwa nyingi kwa sababu hata kipindi kile ambacho alikuwa amepotea tukafanya kazi moja, nafikiri ndio ikamrudisha tena mjini. Ilikuwa inaitwa Zumbukuku, sijui tulikuwa tunauza genge afu nikawaweka kama wafanyakazi wangu. Sawa, wakawa wanatumia tumia vile vitu pale, embe wanakula sijui nini nini. Baada ya hapo ndo akachukuliwa tena sijui na kina Lei nini nini. Lakini movie hiyo ndo nilimboost mzee wangu. Lakini ukitoa hiyo nimefanya naye movie hata 10, 15. Yaani ni faza yangu kwa ujumla, kwa sababu nikimuonaga kipindi hicho namuita baba, yeye mwenyewe anaita mwanangu.
Unamwonaje mzee ya sasa kwenye unapokuwa unafanya naye kazi katika vile kwa sababu wewe ni vijana ambaye labda amewatengeneza mpaka kufikia hapo, unamuonaje sasa pale ambapo anawakea vijana katika kazi zenu ambapo mnakuwa mnafanya?
Mzee mara nyingi anapendaga sana kuturekebisha. Unajua yule ni mkongwe. Kwa hiyo tunapofanya kuna mawili matatu anatugea na tunajaribu kufuata kwa sababu anajua vingi kushinda sisi. Na kwenye sanaa sio kila siku ukawa unashuti kila siku basi ndo unajua. Unapoelekezwa unaelekezeka. Na yeye alikuwa mwepesi katika kutuelekeza. Yeah.
Kitu gani ambacho hauwezi kukisahau hata kidogo ukikumbuka vile ambavyo alikuwa akifanya mzee?
Vitu vingi kwa sababu mzee mimi nimekaa naye mara nyingi sana. Kwa vitu vingi siwezi kusahau sura yake.
Sura yake ilikuwa vipi?
Wewe sura yake hujui, mbona unataka kunichanganya ndugu yangu? Siwezi kusahau sura yake mimi. Hivyo kusema kwamba kitu gani nikikumbuke ni vitu vingi. Kila siku mimi mzee nilikuwa naye mara nyingi sana kwenye location zetu. Kwa hiyo kitu ambacho siwezi kusahau ni hiyo sura yake.
Ni mtu ambaye alikuwa akizungumziwa kwenye movie zake anavyocheza, mara nyingi alikuwa akiigiza zile simu labda za mtu mkali sana ama mtu fulani ambaye anakuaga ana mchawi. Kwa vile vitu ambavyo alikuwa akivifanya mzee, wewe kwa upande wako unavizungumziaje? Na wewe kama mtu ambaye amekufundisha unaweza ukavienzi vipi mradi tumuone na yeye Tin White siku moja akifanya vile ambavyo alikuwa akifanya mzee, labda una act mchawi siku moja ama mkali sana.
Msanii unatakiwa uwe na mapokeo yote, vyovyote vile ambavyo unaambiwa ufanye basi unafanya. Nafikiri mzee Jengua baada ya kupewa hizo karakta za uchawi watu wakaona anafaa, ikabidi kila siku awe mchawi, lakini pia anaweza kucheza sehemu nyingine yoyote. Hiyo sehemu ya ukali, baada ya kucheza ukali ikabidi sehemu nyingine wamuite acheze ukali, lakini pia anaweza kucheza sehemu yoyote. Anaweza kucheza polisi, anaweza kucheza mpole, anaweza kucheza padri, anaweza kucheza kokote. Sawa. Kwa hiyo mimi pia niko flexible, popote mimi nacheza.
Mzee, kwenye ukali unavyoweza kwenye uchawi wewe?
Kwenye uchawi si nani ikihitaji hivyo script nacheza.
Lakini kwenye ukali sidhani, sababu watu wamekuzoea mara nyingi nani zako zinakuwa za masiala masiala. Unaweza kukaa kwenye sinia na mtu mmoja akatili sana kama mzee Jengua vile.
Mzee, labda mashabiki wenyewe waseme. Yaani kwenye ukatili mimi mwenyewe nafiti kinoma noma. Na nyingi tu nimecheza kikatili. Yeah.
Inasemekana kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao huwa mara nyingi hawatokeagi kwenye misiba ambavyo wanakufa wakifariki wenzao kama hivyo huwa hawahudhurii. Kwa upande wako hichi kitu unakizungumziaje kwa watu ambao wana tabia hizo?
Huwezi jua, labda mtu anakuwa na majukumu alafu msiba hujui hauna taarifa. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia kwamba aje kimakusudi. Siwezi kusema hivyo. Msiba unapotokea maybe mtu yuko location mbali au yuko na mambo yake, kwa hiyo kwa ghafla ghafla inakuwa ngumu, lakini kama mchango sometimes watu wanatuma, na wasanii jinsi tunavyotuona tuna magrupu yetu, tuna chama. Sawa, sisi wachekeshaji tuna chama chetu, kwa taarifa lazima zifike. Na michango tunawakilisha na inafika. Kwa hiyo kusema kwamba mtu ana tabia ya kutokuja, sidhani. Atakuwa na hofu na Mungu kwa sababu hata naye atakufa. Afu watu wasipokuja naye itakuwaje? Atamlaumu nani?
Atakasirika marehemu kama watu hajaje.
Ulikuwa una mipango labda kwa siku hizi za karibuni kucheza movie nyingine na mzee, ama ilikuwa ipo lakini kwa bado haijatoka?
Ya mwisho tumecheza kama mwezi mmoja hivi uliopita hivi. Tumefanya naye.
Na ilikuwa tayari imetoka au ilikuwa bado?
Movie mimi natoka movie nyingi. Oya, eti ile imetoka tucheza na nani marehemu? Bado haijatoka, ipo. Bado haijatoka.
Utokaji wake utakuwaje sasa? Itabadilishwa jina ama kuna vitu gani mzee mtamfanyia nini mradi kuhakikisha mnamwenzi mzee wetu?
Ya, kwa sababu bado ipo kwenye mikono yetu. Kuna vitu tutavichange change, lakini jina la movie kwa sababu tulishakubaliana hivyo litaenda hivyo hivyo. Kikubwa tu tutamuenzi pale mwisho wa movie au mwanzo wa movie kwa kuandika zile RIP zile na maneno mengi nini nini memory zile. Yeah.
Inabidi mwanangu tukubadilishe jina.
Kwa nini?
Tini Jengua.
Tini Jengua.
Inakufaa ile sini ile ya nani ile ya uchawi uchawi.
Mimi mzee wangu nimefanana naye kwanza. Sawa tu.
Bwana bro, fresh sana.
Shukrani sana.
Bwana pole sana.
Jambo unalia, wanawake ndo wanalia. Kwa hiyo hujaambia kwenye vitabu imeandikwa kwa mtu anapofariki unatakiwa mfurahi. Sasa unatakiwa tena mimi nianze kulia vipi?
Tuko na Ringo, tutaenda kuzungumza mawili matatu. Yeye alikuwa anamfahamu vipi mzee na vitu gani ambavyo alishawahi kufanya na mzee. Brother, habari yako?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama, ndo kama hivyo tupo msibani.
Pole kwanza na msiba.
Tushapoa bwana, msiba wa watu wote.
Bana, brother yangu, taarifa za msiba wa mzee wetu mzee Jengua wewe ulizipata ukiwa wapi?
Mimi nilikuwa niko nyumbani, lakini kipindi hicho nilikuwa najiandaa. Yani leo hivi tunavyozungumza, siku hii ya leo ya Jumatano nilitakiwa nisafiri nielekee Morogoro, na kule nilitakiwa niende kufanya kazi. Lakini kwa heshima ya mzee wetu, kama unavyojua, na mzee wetu amefanya kitu kikubwa sana, sio kumsifia tu kwa sababu amekufa, lakini kazi yake imeonekana. Umeona bwana, na tumejifunza mengi kupitia yeye. Kwa hiyo kwa heshima yake pia nikaona bora niahirishe safari. Umeona bwana, ni waombe wale jamaa, lakini nimstiri kwanza mzee.
Hivi unakumbuka mzee ameanza game mwaka gani? Au mzee ameanza game ukiwa bado mdogo?
Muda mrefu sana mimi nakumbuka, sina kumbukumbu nzuri, lakini nakumbuka nilikuwa nasoma. Kipindi kile nilikuwa namwangalia Kidedea. Yani nilikuwa na kipindi kile tulikuwa tunakaa Magomeni, nilikuwa nakaa Magomeni Quarters pale. Unaona? Nilikuwa nakaa Magomeni Quarters pale usalama pale. Kwa hiyo mzee pale pia alikuwa na mdogo wake. Kwa hiyo alikuwa anakuja sana, nilikuwa namuona kipindi kile anaigiza na nishe kumfuataga kipindi hicho. Akaniambia, bwana unatakiwa kwanza usome kwanza na nini, umeona bwana. Kwa hiyo nimeanza kumshuhudia mzee wangu muda mrefu sana.
Kuna mikakati yote ambayo ilikuwepo kati yako wewe na mzee enzi za uhai wake?
Tulipanga tufanye kazi kwanza, tulipanga tufanye kazi zetu wenyewe, na mara ya mwisho nilikuwa naye Singida, na kule Singida alikuwa anafanya kazi, alikuwa anamsaidia shemeji yake. Kwa mimi akawa ameniambia, kijana wangu unatakiwa uwasaidie hao, unavyowaona hao ni kama unione kama unavyoniona mimi. Na tunavyoongea hivi, yani mwezi huu tarehe 25 mwezi wa 12, hii sikukuu ya Christmas, mimi na mzee tulitakiwa tuende kufanya show Singida. Yani tunavyoongea hivi picha zetu zipo. Yani walikuwa posters tayari zishatolewa. Kwa hiyo msiba mimi umenigusa sana, na imani mpaka sasa hivi tunavyozungumza hata mashabiki ambao walikuwa wanajua sisi kule tunakuja wameumia sana. Yani hata hiyo show yenyewe mimi mpaka nguvu nimevunjika kiukweli.
Bado tutaenda kuifanya au ndio tumeiailisha, tumeipostpone?
Kwa upande wangu mimi yani naona itakuwa ngumu sana, kwa sababu unajua mtu yeye ndo aloko connect kule, alafu pia nilitakiwa niwe naye yeye. Yaani kama nafanya nitakuwa sina nguvu yani. Yani nitakuwa sina nguvu. Mimi nadhani hili lililotokea mashabiki watakuwa wameliona, hata kama wakiailisha sio mbaya. Lakini siwezi kwenda kufanya show tena ikiwa mtu ambaye natakiwa nifanye naye show ndo kama hivyo hayupo.
Hongera kwanza brother wangu. We tukizungumzia makomedian wakubwa Tanzania, no mara tunamzungumzia nani au kuna nani. Ringo ni mtu mkubwa sana kwenye tasnia yetu, hasa upande wa comedy. Umekuwa ukiinspire vijana wengi sana. Mimi nimekuwa nikikutana na vijana wengi sana wakini DM kwanza kwenye Instagram yangu, brother vipi, nahitaji interview. Kama ni comedy ukimuuliza unataka kuwa nani, kuwa kama Ringo, au anakuambia naomba unikutanishe na Ringo anisaidie hivi na hivi. Mzee wetu Mzee Jengua, kuna any movie ambayo umeshawahi kufanya naye?
Nimefanya naye mzee wangu, na mara mwisho kuna movie nimefanya naye inaitwa Mzoa Taka, ilikuwa ya kwangu mwenyewe. Nimefanya naye. Hiyo ndo movie ya mwisho nadhani kufanya naye mzee. Na mara nyingi tulikuwa wote sana, unajua hata akiwa akisafiri akienda kokote lazima atanipigia simu, baba niko sehemu fulani, hebu ongea na mashabiki zako yani. Na alikuwa anaipenda sana ile sauti yangu. Kwa kila wakati tukiongea naongea tu kwa ile sauti hivi na hivi. Kiukweli Mzee alikuwa ananipenda sana na ndio maana nikaona na kila sababu ya kuvunja kila kitu, lakini leo nije kumstiri.
Kuna best moment nadhani zilitokea wakati mnashuti na movie yenu, umesema inaitwa Taka, eh?
Mzwataka.
Mzee wa Taka. Hivi unahisi ni which kind of best moment ambao unaikumbuka mpaka leo? Maybe ilikuwa ni wakati wa kula nini kipindi mnashuti.
Yani kumkumbuka kwa ile movie jinsi tulikuwa tunafanya, sio?
Yaani ni moment gani kwenye ile movie wakati mnashuti unaikumbuka labda whatever scene au?
Mimi nasema bwana, tulikuwa tunafanya kitu kikubwa tu, unaona bwana, eh? Sababu mzee alikuwa akicheza na mimi anafurahi sana, hata sometimes anashindwa kucheza, anacheka sana, umeona bwana, eh? Kwa mimi nitamkumbuka kwa vingi, nisiseme nimemkumbuka kwenye kitu fulani hivi, mimi nitamkumbuka kwa mengi, nitamkumbuka kwa ushauri wake, nitamkumbuka kwa sometime pia hata akienda kupata dili, yani msanii wa kwanza kumtanguliza mbele, bwana mimi nikiwa na mtu fulani itakuwa vizuri, yani hivyo nitamkumbuka kwa mengi. Alikuwa anaonesha mapenzi makubwa sana kwangu mimi.
Sawa, pole sana brother. Mimi naomba tumalize. Hii
Ringo, mzee Jengua alikuwa anasifika sana kuigiza picha zile movie zile za ukali, uchawi. Kwa wewe una kitu gani ambacho labda unaweza ukamwenzi mzee kutokana na vile ambavyo alikuwa akivifanya? Labda tutegemee na wewe siku moja utakuja kuigiza vile ambavyo kama alikuwa akiigiza mzee Jengua.
Kuna vitu vingi ametuachia hata kama sitofanya mimi, umeona bwana, lakini pia tunaweza tukawatengeneza watu wakafanya ili mradi vile vitu ambavyo wameviacha sisi tuweze kuviendeleza. Sina kikubwa, najua mwenyewe mwenyewe tu, umeona bwana, eh? Yaani mwenyewe mwenyewe, hata kama nitapotea mimi, akipotea mwingine, ujue mwenyewe mwenyewe tu.
sawa.
Kweli.
Bana, kumekuwa na wimbi kubwa sana la wasanii hasa upande wa matatizo. Mmekuwa mmeshindwa kuonesha support kama mnavyoonyesha kwenye sherehe, kwenye bata na vitu vingine. Hivi Ringo, unahisi ni kwa nini kuna baadhi ya wasanii hawapendi kutokea kwenye misiba ya wasanii wenzao?
Hatujui kesho yetu. Unajua Mungu angekuwa anatuonyesha kesho yetu, ina maana kila mmoja angekuwa anatiririka kwenye matatizo ya mwenzie. Lakini kwa kuwa binadamu Mungu ametufumba, tujui kesho yetu. Umeelewa bwana, eh? Yaani wengi tunajisahau. Umeelewa? Lakini ukitambua Mungu yupo na ukitambua wewe ipo siku utapata matatizo au aiza pia utakufa kabisa, basi utajifunza tu. Yaani mimi mtu yote asiohudhuria kwenye matatizo kama haya au kwenye matatizo ya mwenzie, mimi nasema ni ukosefu wa nidhamu tu. Lakini ukishajua kesho yako na ukijua Mungu yupo, wewe utaenda kwenye matatizo ya mwenzio. Unajua wengi tunajisahau. Hiyo ndo shida.
Sawa, mimi nataka uambie kitu cha mwisho watu wenye tabia kama hizo ili waache.
Unajua binadamu Mungu ametuumba kusahau. Umeona, lakini mambo kama haya yanatokea pia, tunatakiwa tujifunze. Kumbe tunasema kama mzee wetu alivyotutoka, wanasema kumbe.